Kumekuwa na maandamano ya Wakenya ya vijana ambao wanaofahamika kama Gen Z kote nchini, ambao waliweza kuungana pasipo kujali wanatoka kabila ipi wala sehemu ipi, na kuweza kuspeak in one voice. One of their grievances ambazo waliweza kuraise wakati wa maandamano ni kwamba wanataka wale ambao ni wazee ambao wamekatalia katika viti na vyeo tofauti tofauti serikalini waweze kufunganya virago na kuondoka. Baada ya mafanikio makubwa katika demonstrations ambazo wamekuwa wakizifanya siku ambazo zimepita, iliweza kupelekea Rais wa Kenya William Ruto kuweza kuwafuta kazi mawaziri wake ambao wamekuwa wakidorora katika kazi yao waziri. Na hivi sasa hawa vijana wa Gen Z hawajachoka, wanataka wote watoke kwenye ofisi ambao ni wazee. Na kuna huyu kaka ambaye anayefahamika kama Boniface Mwangi ambaye ni activist humu Kenya, aliweza kushare post moja kwenye ukurasa wake wa social media na akasema hivi: "How do we remove this fossil from office? Anyone who has tried to challenge him has ended up threatened, beaten or worse dead. Is the reason workers earn slave wages. A dangerous man with toxic mouth. We are fixing Kenya one person at a time. Atwoli should start packing. Anguka nayo hashtag." Na akaenda mbele na kusema hivi: "He drives shilling 30 million mercy yet he speaks for the working poor." Wengi wa Wakenya pale kwenye ukurasa huu waliweza kutoa maoni yao, wengi wakisema kwamba wamechoshwa na hawa wazee ambao wamekatalia kwenye ofisi. Karungu JT, "We are where we are because of these kinds of people and recycling of politicians and other old leaders in the governments since independence. Reject this, reject looters, reject corruption in national government and county government offices. We need freedom like yesterday." Michael K. Gethieya went ahead and commented, "Well said. For many years, Kenyan workers have been subject to impunity, salaries and poor working conditions, especially those working odd jobs in many Asian companies. COTU and labor officials have been in collaboration with majority of employers to further oppress the Kenya workers. The next move should be to clear out labor and COTU officials." Royce Waweru commented, "I support. He must know his time is over. He no longer speak for workers, but bootlicks every regime. He should retire." Alan Toys Alan went ahead and commented, "We should demonstrate to this office and disband him. He doesn't represent nor respect workers." As per the Kenyans' comments, they portray and want him out of office no matter what it takes. Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, kindly please subscribe for more updates.